Mwanetu tulia, hivyo mchumba wako amekuja, subiri tukifanya uchunguzi. Hey, niache lelele na nini, unashindwa kula, unatununia, hutaki kutusemesha. Kwa hiyo sasa ndio umeyaona sasa.
Wazazi wangu, mimi sikujua yote kama angenikuta, naombeni mnisamehe.
Ulikuwa unaniambia aje? Oh, wewe wakati baba alikuoa, hakuna mwenye alikuchagulia, sijui ndio vikarudi nini nini, maneno mengi.
Wazazi wangu, mimi sikujua kama ningekutwa na haya yote.
Mwa mnasikia watoto, mnasikia wazazi wenu kabla ya kuchukua maamuzi.
Mnisamehe. Sikujua mama kama angenitokea yoyote.
Nimekwambia, nimekafanya upelelezi wangu, uchunguzi wangu wote, ule mwanamume hakufai. Hakufai kabisa, lakini umeng'ang'ana. Sasa umeona? Umeona sasa?
Nenda ningewasikiliza yote angenikuta baba. Sikujua mimi kama yatakuja kwa haya yote.
Wewe utatusikia naona unakuwa unatupandisha sauti. Tukikuita hutaki kutusalimia, hutaki kutusemesha.
Sikujua baba, sikujua kama yatakuja kwa
Eh?
Oh,
Muda wa kula
yote.
mapenzi mapenzi.
tukwambia kula, hutaki kula tena. Mimi kama mtaki kunowesha, mimi nitakimbia, nitaenda ovyo. Ah, wewe umeona sasa?
Alikuwa ananionyesha kama ni mtu mzuri kama nawe.
Usije ulijua ni kama usiku wa giza.
Haya yote nimekuambia ni majuto, ni mjukuu.
Naombeni mnisamehe wazazi wangu, niliwakosea adabu kwa juu ya mwanaume.
Na kila mara tukikwambia kuwa uyaone, kuwa uyaone, sasa umeyaona sasa.
Ona sasa.
Wewe umesema kama mwenzako hata kata wiki moja, kila jambo nitangulize Allah, umweke Allah mbele, umuombe akusaidie mambo yako.
Sasa hivi si yeye alikuhifadhi?
Eh? Eh?
Wewe usimwambia atakaa wiki moja achike. Yeye ndo amekuhifadhi mpaka umerudi hapa. Umeshinda mpaka hata kufika hapa juu ya aibu. Hivi ungetusikia sisi wazazi wako, hayo yote angekutokea. Lakini kutokusikia sasa ndio yamekukuta. Yaani tuanze kuonekana sisi hatujui kulea, huko kote mtaani kote hapa wewe mtoto wa fulani ameachika.
Hivyo sikututia aibu kabisa.
Kisa tu kutokusikia. Hii ni aibu tosha.
Nyumba yenyewe unajua ni nyumba ya dini, nyumba ya maadili. Tunuwapeni malezi mazuri, tumwafundisheni na dini, lakini wewe ndio kwa huelekei. Unaona sasa asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Kazi kunidanganya tena naenda madrasa, kumbe unafuata wengine huko. Sasa madrasa ndio iko wapi? Na wewe ulio yafuata yako wapi?
Mnisamehe. Mnisamehe wazazi wangu, nimewaibisha. Ila sikujua kama yote yatanitokea, mnisamehe.
Sasa hapo ndo haijulikani kama wewe amekuachia ujauzito au haijulikani amekuachia maradhi ya kuambukia. Inakubidi wewe ukapimisha kwanza vipimo hospitalini. Wakupima kama una mimba, una ujauzito wake au umeambukiwa maradhi ya virusi vya ukimwi. Ukiwa katika hali ya salama ndio utakuja kukaa hapa. Yote hayo tumekuta tunakufahamisha ukaona unayajua. Kwa hiyo tulia hapo, kesho inshallah tunamkia hospitalini wakakufanyia vipimo. Maana wewe umekuwa mkaidi sana, jeuri sana. Asiyofunzwa na wazazi ufunzwa na dunia. Sasa kwa hiyo wewe umekata mafunzo ya wazazi wako, sasa dunia ndio imekufunza.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu wapenzi wa Maadili TV, kama mnavyoona tumemaliza kisa chetu, filamu nzuri sana Ndoa Zetu, ambayo imeleta mafunzo mengi sana kwa wale ambao wameifuatilia. Acha tu kwa kutafsiri kidogo tuseme darsa ambayo nimetoka hapa, la kwanza kabisa ni kuonesha mabinti. Mabinti wajielewe, mabinti wajitambue. Sio mwanaume kuambia nakupenda akakwambia nina hivi na vile, hujachunguza ukatumia hisia, hukutumia akili. Hiyo kesho unakuja kukwazika katika roho, unaaibika, unadhalilika pasina kutambua. Sababu wanaume wengi hutumia kauli kwa kudanganya wanawake, wengine wakawaambia ukweli, lakini wenye kudanganya ndiye wengi sana. Sasa la muhimu hapa ni kwamba lazima ufanye uchunguzi. Pili, unaposhauriwa shaurika, kwa sababu unaposhauriwa na wazazi wanakuwa wanakutakia kheri, maana wamekuzaa, wamekupenda, wamekulea, bimaana wanakutakia kheri, uwe na maisha salama, uishi salama kwa mume wako. Lakini ikiwa utapinga wazazi wako, ukapinga ndugu zako, kesho unakuja kupata balaa ambalo Hutoweza hata kulibeba, haswatan ukiwa uko na mwalimu ambaye anakufuatilia katika mambo ya dini, anakunasihi na yeye pia ukakataa ushauri wake, unakuja kupata matatizo makubwa kama Amira alivyopata matatizo makubwa. Mmeona wenyewe katika kisa kwamba ameolewa na mwanaume kwa kufata hisia, hakutaka kusikia ushauri. Lakini kumbe ule mwanaume kila kitu alichokimwambia ilikuwa ni uongo. Nyumba alimwambia ni uongo, mabajaji aliyomwambia ni uongo. Alikuwa tu anatamani apate mwanamke ambaye atamaliza tu matatizo yake, aidha atamaliza hisia zake kwa huyo mwanamke, lakini alikuwa hana hata kidogo mapenzi ya dhati na mambo mengi alikuwa akimdanganya. Sababu angekuwa na mapenzi ya dhati angemwambia ukweli wa mambo yake yote na maisha yake. Kwa hiyo tuwe makini sana wanawake, tuwe makini sana katika kuolewa na kuangalia nyumba gani ambazo tunaenda kufunga ndani ndoa zetu. Pia tunamwangalia Amana. Amana ambaye yeye kafata ushauri wa wazazi vizuri, mashallah tabarakallah. Pia kamshaurisha Allah tabaraka wa taala. Ameamka kuswali istikhara na kumuuliza Allah, niangalizie ikiwa huyu mume ni bora kwangu basi niafikishie, na ikiwa ni shari kwangu niepushie mbali. Akakataa kutoa jibu mpaka pale alipopata ushauri kutoka kwa Mola wake, na vile vile kasikia nasaha ya ustadhati wake, vile vile kasikia nasaha ya wazazi wake. Alichokipata ni matunda na furaha. Ndoa imekuwa ni ya amani, ndoa imekuwa ni ya ibada, ndoa imekuwa ni ya mambo mazuri, na Mwenyezi Mungu akawazidishia riziki mawadatan wa rahma. Mwenyezi Mungu akawazidishia upendo na huruma baina yao, akaishi salama salimina na mme wake. Mnakumbuka Amira alivyomwambia Amana kwamba hutokaa hata wiki moja kwa hiyo ndoa, maana huyo mwanaume umechaguliwa na wazazi. Lakini baada ameona Amana ambaye alifata ushauri wa wazazi, akafata kumshaurisha Allah tabaraka wa taala, amepata ile amani ya Mwenyezi Mungu na ndoa yake imekuwa salama. Yeye ambaye kaweka mdomo na kumwambia mwenzake vibaya, ameumbuka na kuachika, tena kuachika vibaya sana, kufukuzwa kama mtu ambaye hajulikani. Kwa hiyo mabinti zetu, tunafanya filamu hizi, maigizo haya ya kidini ili muweze kuelimika. Lengo haswa ni kuelimisheni mjue maisha yanakuwaje. Na kwa sasa tunaleta ingine moja matata sana ambayo inaitwa The Power of Dua. Inshallah, angalieni publicity hapo.
Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Shamsia ni mmoja wa mabinti waliolelewa maisha ya kidini. Alikuwa na yakini ya kwamba hakuna kinachoshindikana kwa Mola wake endapo atamtegemea kwa hali zote na kumwomba kwa dhati ya moyo wake. Alitambulika kama binti mwenye msimamo wa maajabu. Shamsia alielewa ya kwamba katika dunia hii ambayo binadamu wengi wametawaliwa na roho za kishetani, usipojiweka katika mikono ya Mola wako, basi utakufa siku si zako na utazikwa katika makaburi ambayo si yako. Shamsia alikuwa maarufu kwa msimamo wake hadi vijana wa mitaani ambao walikuwa wametawaliwa na roho za kishetani kumpangia njama tofauti za kumwangusha na kumdhalilisha. Unadhani vijana hao watafaulu kumwangusha? Usikose kutazama filamu The Power of Dua, The Power of Dua, nguvu ya maombi, ambayo itapatikana kwenye chaneli yetu pendwa Maadili TV.